Karibu sana nyumbani. Karibu sana.
Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati wa mazungumzo yake na balozi mpya wa Oman nchini Tanzania, Bwana Ali Abdallah Al Mahruk, aliyefika ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar kujitambulisha rasmi, akiambatana pia na balozi mdogo wa Oman aliyopo Zanzibar, Dr. Ahmed Hamud Al Habsi. Amesema Zanzibar inafurahia kuendelea kuwepo kwa uhusiano huo wa kipekee na wa kupigwa mfano ambao umekuwa ukileta faraja na matunda mazuri yanayotoa fursa zaidi kwa Zanzibar kutanua wigo wa kimaendeleo na kuongeza maeneo mengine ya ushirikiano wa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Balozi Seif aliipongeza serikali ya Oman kwa msaada wake mkubwa inayoendelea kutoa kwa Zanzibar, hasa kwa kukubali kugharamia matengenezo makubwa ya majengo ya kihistoria ya Beit el Ajaib na jumba la makumbusho ya kifalme yaliyopo Forodhani mjini Zanzibar. Akigusia masuala ya majanga, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameshukuru serikali ya Oman kwa msaada wake wa kuwawezesha viongozi wanne waandamizi wa Zanzibar kupata fursa ya kujifunza mbinu na taaluma ya jinsi ya kujikinga na majanga. Balozi Seif amesema mafunzo hayo yameleta faida kubwa kiasi kwamba Oman ingefikiria tena kutoa nafasi nyingine kama hizo kwa watendaji wengine wa taasisi za majanga Zanzibar kupata fursa kama hizo katika kipindi chengine kijacho.
Na ushirikiano mkubwa katika uhusiano wa nchi mbili unakuja kupitia kutembeleana.
Mapema balozi mpya wa Oman nchini Tanzania Bwana Ali Abdallah Al Mahruk amesema udugu uliopo wa viongozi pamoja na hata wananchi wa kawaida wa Oman na Zanzibar ni vyema ukaongezeka zaidi katika uhusiano wa masuala ya kibiashara. Balozi Al Mahruk amesema pande hizo mbili zimekuwa na historia ndefu ya kiutamaduni na kisiasa kiasi kwamba kwa sasa nguvu zikaongezwa katika uimarishaji zaidi wa kibiashara, jambo ambalo linaweza kustawisha kuongeza ukaribu wa wananchi wa pande hizo mbili unaoweza kudumu milele. Balozi huyo wa Oman nchini Tanzania alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba serikali ya Oman itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuhakikisha harakati za maendeleo na ustawi wa jamii wa wananchi wa Zanzibar unazidi kukua.
Karibu sana.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.